Jasho langu mimi, msinizulumu, msinizulumu, jasho langu msinizulumu, msinizulumu, omba omba.
Shaba Music.
Mateso nishayazoea, mateso nimeyakubali, kilio nishakizoea, machozi yananitoka toka mdogo ninateseka, nifanye nini mimi? Sina kazi wala sina mavazi, nifanye nini mimi? Sina malazi wala sina chakula, nifanye nini mimi? Kazi yangu ya kuchimba mawe naipenda, nimeichagua, maana inanilisha, maana inanivisha, maana inanivisha. Hilo ni jasho langu mimi, msinizulumu, msinizulumu, jasho langu msinizulumu, msinizulumu. Kuomba omba kwangu isiwe sababu ya kunichukia. Mungu ametuumba tusaidiane, ninapokuomba nisaidie, maana hujui kesho yangu, maana hujui kesho yako, tusaidiane. Jasho langu mimi, msinizulumu, msinizulumu, jasho langu msinizulumu, msinizulumu, jasho langu msinizulumu.
Mwezi wa kwanza huu.
Huu mwezi wa kwanza.
Naona mahesabu mwezi wa kwanza tuliingiza faida 75,000.
Mm.
Mwezi wa pili,
Huu mwezi wa pili.
tukaingiza faida 134,000. Huu ndio mwezi huu sasa, mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu tukaingiza faida 23,000. Kwani huu mwezi wa tatu kazi ilienda vipi? Kwa sababu
Wajua huu mwezi wa tatu kulikuwa na changamoto kidogo, kwa sababu kulikuwa kuna delay ya mafuta, kwa sababu kule hatujapata nini mambo na stima. Sasa delay ya mafuta ndio kidogo ilitupatia changamoto, Ndio maana hatukufanya kazi vile inavyotakikana.
Sasa wewe fanyaje? Wewe nifanyie record hizi faida zote uniandikie mahali pamoja. Alafu baadaye nikija utanielezea kama ni pesa ngapi ambayo iko kwenye account, alafu tutaona venye tutafanya.
Lakini ile hesabu yenye nimekutumia na WhatsApp, si umeiona?
Yeah. Ah, nilikuwa busy yani mpaka sikuiona, labda baadaye ndo niipitie.
Ujiangalia. Sasa kuna rekodi nyingine nimekutumia kwa WhatsApp na nikakuelezea kuhusu matatizo ya vile vifaa.
Ah. Mhm.
Kuna ile generator nataka kufanywa nini? Inataka kufanywa service.
Mhm.
Sasa nitahitaji engine oil, alafu kuna ile filter pia. Hizo rekodi zote nafikiri nimekutumia na WhatsApp.
Sawa.
Lakini bahati nzuri wewe vile umekuja, naamini kila kitu kitakuwa vizuri.
Ah. Sawa, wewe fanya hivyo. Wewe niandike zile rekodi zote za ile faida yote.
Yeah.
Mimi nataka nione ile faida. Kwa sababu pesa nayoitoa kuna mahali naiandika. Sasa ukinipatia zile faida na mwelekeo wa ile kazi venye inaenda itakuwa vizuri sana. Sasa hii mimi niko na haraka. Nilikuwa nataka nirudi zangu. Sasa wewe chenye nilikuwa nataka kuambia, itabidi twende kule ukanionyeshe yale maeneo, mzigo kama ni mangapi yenye umeyakata umeyapanga vizuri. Alafu sijui kama uko na kiwango chochote cha pesa.
Mzigo uko pale. Alafu kitu chengine nataka kukwambia, kama waweza ongeza ile pesa ya capital,
Kama pesa ngapi hivi?
kama tuseme kama 30K.
30K.
30,000 nafikiri utakuwa tumeongeza kidogo, kwa sababu sasa hii ilikuwa na mpango wa kuongeza kijana mmoja
Yeah.
wa kufanya kazi.
Sawa, haina shida hiyo, itaangalia mambo kama atakuwa yashaingiliana kule, alafu nitakutumanishia
Sasa hiyo utanitumia na M-Pesa?
nitakutumanisha na M-Pesa kama kawaida. Sasa hapa mimi naondoka, lakini wewe chukua hizi. Hizi ni 75,000 hizi na tano. 75,000 hizi ujue ni za biashara hizo. Mizigo mingapi hapo?
75 yenda kama 30,000.
Kwa 30,000. Sawa, wewe fanya mambo, lakini wenye watafanya kazi waelezee kuwa afanye kazi, ikifika jioni unampatia pesa ya kwa ataenda kutumia chakula, mambo na nini na nini kidogo kidogo, lakini mzigo ukienda
Wamalizie.
mahesabu yao utanambia tunamalizana.
Mimi huwa nahakikisha mtu anafanya kazi, akimaliza kufanya kazi kufika jioni nampatia pesa ya nini ya sapa vile.
Sawa.
Alafu mahesabu kama wewe umenitumia pesa ndio kidogo, tunafanya mahesabu tunamalizana nao jamaa. Kwa hivyo hizi record zote nitaziweka mahali pamoja, ukirudi nitakuja nikupatie.
Sawa, wewe
Sasa hii nikupeleke kule kwenye ile ground nikuonyesha huu mzigo, kuna mahali kwenye tumefikia, alafu tutaona itakuwaje.
kwa usisahau hii, usiweke hivi hivi, uangalie mahali pazuri.
Hiyo huwa naweka kwenye drawer.
Mawe naipenda, nimechagua, maana inanilisha, maana inanivisha, maana inanivisha. Hilo ni jasho langu mimi, msinizulumu, msinizulumu jasho langu, msinizulumu, msinizulumu.
Vipi?
Karibu.
Vipi?
Poa.
Vipi? Kakako yupo?
Yupo ndani.
Mwite.
Kaka, kaka, kuna mtu anakuita.
Usema
Kuna mtu anakuita.
mtu gani tena? Vipi?
Poa.
Kwa karibu.
Asante.
Ndio umekuja?
Mm.
Shoka bwana.
Jua nalo.
Karibu sana.
Asante.
Vipi habari za kutoka jana?
Fresh tu.
Karibu sana.
Sasa mimi nilikuwa nimekuja kwa ile mazungumzo ya jana kuhusu ile kazi, ndio sijui imefikia wapi.
Mimi jana nilikwambia kesho leo uje kwa sababu unajua kuna yule jamaa mwenye tunafanya kazi sote.
Mm.
Nikimwangalia hivi yule jamaa ni mvivu sana. Kwa sababu si uliona jana pale nikiwa nikipanga mawe kule amesimama.
Ndio.
Sasa kuna ni vizuri nikuite tuje, lakini si ushawahi kuifanya hii kazi au?
Kazi nishawahi kufanya, lakini katoka mfurugano pale kwa kazi kaka, nikabidi katolewa pale. Sasa kwa sasa hivi sina kazi, ndio maana jana nikaja pale.
Okay, ni sawa. Kama ushawahi kuifanya basi Monday utakuja na asubuhi tuanze kazi, kwa sababu yule jamaa nataka kumtoa. Yule jamaa nataka kumtoa, na kama utakuwa unawezana na ile kazi basi tuchape kazi, kwa sababu pale kazini mimi ndio mimi na mimi ndio ni kama ni bosi sasa. Nafanya kazi, ukimaliza tunaelewana na kupatia chako, unaenda, maisha yanaendelea. Lakini yule jamaa nataka kumtoa kwa sababu yule jamaa ni mvivu. Isitoshe, ukataji mawe, ukiosha kata mawe yako pale ndani ya ile chimbo, yanafaa yarushwe juu. Sasa yule jamaa, yaani nikikata mawe nikiaweka pale, ile kuyatoa nje ndio huwa ni mvivu. Mara zingine anasema labda mimi ni mgonjwa, nipige simu. Sasa ni yeye ndo yaani mimi nimemtegemea yeye pale kazini. Nimetusaidiane na yeye alikuja akaniomba kazi vizuri, nikampatia kazi. Lakini sasa yeye ameanza kuizoea ile kazi, amekuwa mlegevu. Sasa mimi naona ni vizuri wewe Monday tuje tuanze kazi. Na kama yule jamaa atakuwa analalamika sana, nitamwangalia pati nyingine nimweke hapo kama ni kuondoa ondoa mchanga na tushirikiane tuone kama tutafika wapi.
Sawa, mimi nitakuja. Sasa nilikuwa nataka kuona jamaa fulani pale, ndio nikaona nikupitie. Kwa hiyo naona nikuache saa hii, kwa sababu watu ulikuwa umelala.
Mimi nilikuwa si jana uliona kazi yenye nilikuwa napitia pale. Nakwambia jana nimechoka.
Sawa, wewe usijali,
Nimechoka vibaya sana, yule jamaa amenichokesha sana.
wewe usijali, weka pumzika.
Mimi nilikuwa nikirusha mawe, yeye alikuwa anarusha mawe, mimi nipange. Lakini ikafikia mahali mimi ndo narusha mawe tena nipange. Sasa si unaona nikuchokeshana.
Sawa, mimi nitafanya hivi, sababu ilikuwa ni muhimu sana, maana nyumbani pata bibi yangu ananisumbua sana.
Unajua kuishi na bibi ni wewe uko na kazi.
Mm.
Alafu isitoshe wanawake wa siku hizi wao wanaangalia, tuseme wanaangalia, si kuna huu msemo wenye wanasema chuma ulete. Sasa chuma ulete, unaona kitu mfukoni. Wewe kama una kitu mfukoni, basi wakati Wote utakula na majirani, ndio hivyo sasa.
Napata nahangaika sana.
Sasa ni afadhali mwanamke mwenye anakupenda atakuforce ufanye kazi au utafute kibarua. Lakini mwenye yuko na njia mbili tuseme, yeye atakuwa swali kwako wewe sio shida. Yeye anakuangalia tu, ukipata sawa, wewe ukikosa yeye anaangalia azamia kwa mwingine tayari. Maisha ndio yanaendelea.
Sawa basi, mimi nimekuelewa na ikifika hiyo Monday mimi nitakuwa niko hapa. Ni asubuhi.
Okay, sawa. Na asubuhi.
Kazi yangu ya kuchimba mawe naipenda, nimechagua, maana inanilisha, na inanilisha, maana inanivisha, maana inanivisha. Hilo ni jasho